Naitwa Erick Katagory, ni kaimu meneja wa kitengo cha uwazi na uwajibikaji kutoka taasisi ya TEITI. Lakini leo tunamwakilisha mkuu wa taasisi, katibu mtendaji wa taasisi ya TEITI. Tumefanya warsha hii ni majukumu ya taasisi ya TEITI. TEITI inaandaa ripoti kila mwaka na ripoti hizi zishaandaliwa lazima ziweke wazi kwa wananchi, wananchi waweze kufahamu matokeo mbalimbali ya ripoti zile. Kwa hiyo warsha hii ni utekelezaji wa shughuli zetu, kwa maana kwamba ripoti zimeandaliwa basi ziwafikie wananchi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumeamua kuwagusa wananchi wetu wasioona au wenye uono hafifu.
Kwanza ndio imeandikwa volume 1 ile ya kwanza. Hii ni sawa na ile nilosoma inaanzia Volume 1.
Hii ni kundi maalum kwa maana kwamba tutakumbuka mwezi Januari mwaka huu ilikuwa ni siku ya wasioona.
Hii volume 4. Na hii ni 4. Hii volume 4. Aha.
Kwa hiyo tukaona basi na sisi TEITI tuweze kushirikiana nao kuweza kuandalia ripoti kwa lugha ntanundu waweze kufahamu kuhusu rasilimali zao.
Hii ya Kiingereza au ya Kiswahili? Okay.
Rasilimali madini, mafuta na gesi asilia, rasilimali za wananchi.
Hapa ni
Kwa hiyo hawa pia wa wenzetu kundi maalum wasioona pia ni wananchi wa Tanzania.
imeandikwa Tanzania Extractive Industry
Kwa hiyo tumeona ni bora basi pia tuweze kuandaa ripoti zetu kwa lugha ya ntanundu, mwisho wa siku tuweze kufahamu kila kitu kuhusu rasilimali zao.
TEITI, au kwa Kiswahili wameandika Taasisi ya Uhamasishaji Uwazi na Uwajibikaji katika Rasilimali za Madini, Mafuta na Gesi Asilia.
Kwa hivyo wananchi tunakumbuka rasilimali hizi zinachimbwa zinaisha. Kwa hiyo ni vizuri sasa wananchi waweze kushirikishwa na moja au nyingine, wafahamu kuhusu rasilimali zao, mwisho wa siku waweze kushauri katika utungaji wa sera, sheria zetu, ili maboresho yapatikane na mwisho wa siku rasilimali hizi zinufaishe nchi na wananchi kwa ujumla.
Ya, haya ndio maandishi ya mwanzo. Baada Kwa niaba ya watu wasioona hususan wa mkoa wa Dodoma, ninapenda sana kuishukuru taasisi ya TEITI iliyoko chini ya Wizara ya Madini kwa kuandaa mafunzo haya kwa kundi letu. Ni nadra sana wakati huu kuona makundi kama haya yanazingatiwa au kuonekana kwamba na wenyewe ni sehemu ya watu ambao wanatakiwa kupata taarifa ya kile kinachoendelea kwenye nchi yetu. Mara nyingi tumekuwa tukisahaulika, lakini sasa kwa TEITI kuchukua maamuzi haya na kuandaa mafunzo haya kwa kundi hili ambalo nalo ni sehemu ya wananchi wanaotakiwa kupata taarifa mbalimbali ikiwemo ripoti zinazoandaliwa na TEITI za kila mwaka. Ni kitu cha muhimu sana kwetu. Naamini hili litatusaidia kushiriki katika mafunzo haya, kutatusaidia kupata taarifa na kufahamu nini kinaendelea kuhusiana na rasilimali za madini, gesi asilia, mafuta, na mwisho wa siku na sisi kama wanufaika tuweze kujua wapi tunaweza tukashauri au pengine wakati mwingine tukashiriki kwenye kuhakikisha kwamba tunaendelea kunufaika sawa na Watanzania wengine. Lakini kama tulivyosema, hatutakii kubaki nyuma, hatutakii kuachwa nyuma kana kwamba sisi hatupo kwenye nchi hii. Rasilimali hizi ziwe zinazochimbwa au rasilimali nyingine ni za kwetu wote kwa namna moja au nyingine. Leo zipo, kesho hazipo. Zitakapokuwa kesho hazipo, tunapaswa kuwa wote tunafahamu nini kimetokea, kimetokea wakati gani na tumefika hatua ipi mpaka leo hii tunazungumzia rasilimali za aina fulani, zipo hazipo, na tumenufaika vipi nazo hizi rasilimali. Kubwa mimi kwangu ni hilo, lakini lililo kubwa zaidi, naomba pia niwapongeze sana TEITI kwa kuona umuhimu wa kuchapisha taarifa zao katika maandishi maalum ya watu wasioona, yanaitwa Braille au yamezoeleka kwa jina la nukta nundu. Hii pengine itatusaidia sana sisi kupata taarifa na kuwa na uelewa.